Gangana Info Channel. Subscribe now.
Emfanya yako kwanza kidogo hapa.
Kila moja na wake, wengine hawajatulia.
Twende. Imba kidogo basi.
Nami sina mapepe, nafata unachoniambia, uwe mbele nyuma, kiona kishika ndo nanikuna. Leo pombe nyama, na kukikucha muziki unazimwa. Kuwe nao ni yangu ndoto, wenye chuki wakerekei, tupiane mapenzi moto moto sana, mapenzi moto, unaona eh?
Moto fire, nimekubali.
Hey.
Aina noma, aina noma, nimekubali kinoma noma. Umesikia sauti ya MAKIHIYO, mzungu Mswahili, anajiita MAKIHIYO. Tupo naye ndani ya mjengo hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho anakifanya. Tunafahamu kama mwanamuziki lakini ni raia wa kigeni, kwa hiyo tutataka kumfahamu zaidi. Karibu sana MAKIHIYO.
Asante sana, nashukuru.
MAKIHIYO, MAKIHIYO ni nini hiyo?
MAKIHIYO ni jina la Kisambaa, mimi Msambaa wa Lushoto au Bumbuli actually.
Wewe ni Msambaa. Bumbuli eh? Wewe ni Msambaa. Okay.
Msambaa wa Norway.
Sawa. Karibu sana Msambaa.
Asante. Nashukuru.
Ile ya kwanza kwanza Norway ni nani?
Jina Ingrid.
Ingrid
Ingrid aka MAKIHIYO.
aka MAKIHIYO. Kwa hiyo Norway nao sasa hivi wanakufahamu kama MAKIHIYO.
Yeah. Sasa watu wengi wananifahamu jina nyingine ya MAKIHIYO pia, lakini wanapata shida kidogo kuisema mara chache.
Wengine wanaitamkaje hivi MAKIHIYO wazungu wenzako hivi?
Wanasema MAKIHIYO. Bado wanafanya mazoezi kuisema vizuri.
Bana, polepole ye. Ni ngoma yako ya kwanza.
Ya pili.
Ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Yeah. Ni Wako na Ben Pol.
Wako na
Hii ilikuwa ya kwanza, alafu Pole Pole. Ndio.
Wako ya kwanza, alafu kaja ni Wako ya kwanza, Polepole, alafu sasa hivi kuna nyingine ya Tumenoga.
Ni Wako, ya. Ndio.
Kwa hiyo una ngoma tatu.
Tatu sasa.
Okay, na hiyo ilikuwa ni tangu zamani unapenda kuimba, kuwa mwimbaji?
Ndio. Unauliza kama napenda kuimba?
Tangu zamani ulikuwa unapenda uimbaji?
Sana. Ilikuwa niliimba sana Norway pia, nilipenda sana nilicheza piano, niliimba. So, lakini nilianza kwa serious sana muda like 5 years ago nikiwa hapa Tanzania, nilifanya project na nilifundisha kuimba shuleni kwa sababu nilifanya volunteer.
Okay.
Nilikuwa Tanga. Kwa hiyo nilianza sana kuimba na pia nimeanza kupenda sana Bongo Flava muda nilikuwa sana Tanzania. Halafu ilikuwa lazima nitengeneze wimbo wangu wa Bongo Flava, of course. Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi career yako ni uimbaji. Ni mwimbaji. Maana unasema shule ulikuwa unafundisha kuimba.
Ilikuwa yeah, kama as career. Yeah, sio muda mrefu. Ndio. Nilifanya muda mrefu muziki na kucheza, lakini kuimba nilifanya tu sana nyumbani.
Tanzania umekuja lini?
Mara ya kwanza nimekuja ilikuwa mwaka 2014. Ndio, nilikaa 6 months, miezi 6. Nilikaa na familia wa Tanga, kwa hiyo nimewazoea sana, nilijifunza Kiswahili, nilianza kucheza, nimeanza kupenda sana muziki. Halafu baada ya hiyo project ilikuwa bado sijamalizia masomo Norway. So ilikuwa nilikuja mara nyingi Tanzania one month, one month. Sasa nimemalizia masomo, nataka ku concentrate na muziki kabisa. So nimerudi hapa.
Na Norway ulikuwa unasoma muziki?
Nilisoma kuwa mwalimu.
Mwalimu wa somo gani? Ama mwalimu tu kwa ujumla, chochote unaweza kufundisha?
Actually, nilisoma kuwa mwalimu wa science na pia nilifanya sana muziki on the side. Yeah.
Nilijua basi unaweza kufundisha hata kuiba labda hivi nini.
Kuiba. Yeah, kama music video eh.
Unaweza kufundisha kuiba as a thief, not kuimba.
Yeah, ulisema kuiba, labda uliona music video yangu au sijui.
Unaweza kufundisha mtu kuiba.
Yeah, sasa hujaona music video. Ilikuwa tunakuwa street tunaiba.
Kwenye wamenoga umeigiza aziwaizi, mtu akaiba akachomoka.
Sasa labda nitafundisha, sijui.
Video yake labda mmechanganya kidogo. Video yake wamenoga, kuna part wamekimbia, wameiba kitu wakakimbia. Kwa hiyo ndio maana tumeuliza hapo, pengine ukaona labda palikuwa hapajaelewana vizuri kabisa. Kwa hiyo mara kwanza kabisa kuja Tanzania na ndio ilikuwa ya kwanza kujifunza Kiswahili, ama Kiswahili ulijifunza ukiwa Norway?
Nilianza kujifunza nikiwa hapa Tanzania.
So ilikuwa nilikaa na familia hawajajua Kiingereza vizuri, so nilitaka kuongea nao, inabidi nijifunze.
Inabidi wewe sasa ndo ujifunze sasa.
So nilijifunza kidogo kidogo kila siku. Yeah, bado najifunza. Si bado mwanafunzi.
Lakini unaweza, uko vizuri. Uko vizuri sana.
Asante sana.
Bila shaka chochote kinachoongewa kwa Kiswahili unakielewa.
Asante.
Pengine labda
Kama naelewa kila kitu? Bado kidogo.
Kwa hiyo mtu anaweza akaongea Kiswahili usielewe.
Yeah, sometimes kama wanaongea complicated sana au haraka sana. Na pia inakuwa kama nahitaji concentration, unajua.
Utulie kwanza, unasemaje? Unasemaje?
Yeah, sometimes inakuwa kama naongea na mtu sio kama naweza kuwa na waziwazi nyingine, labda ni kama nakaa nasikiliza vizuri au nita log out.
Ushakukutana na mateja, unajua teja wale kwenye vituo vya daladala, Ilala, Kariakoo, wale wakiongea inakuwaje mwanangu bebe?
Yeah. Street sana, yeah. Labda nitapata shida sasa. Tumefika wapi sasa? Ulisemaje? Tuko wapi? Nimepotea.
Ulishawahi kupotea katika mitaa ya Dar es Salaam labda au Tanzania kwa ujumla?
Yeah, at least somehow, sio sana, lakini sometimes inabidi nirudi, sijui. Kwa sababu nimezoea Tanga sio kubwa, so nimekuja hapa ilikuwa big city.
Pointi ambayo umeanzia. Tanzania ukiacha mbali Dar es Salaam na Tanga, sehemu gani nyingine ambayo una pafahamu sana?
Ah, Tanga. Kwa sababu ilikuwa kama nyumbani, kwa sababu nilikaa miezi 6 na pia yeah, sio kubwa, so inakuwa tu watu wananifahamu, niko kama home, natembea tu na wasalimia watu MAKIHIYO, so inakuwa napenda sana Tanga.
Watu wanakupenda ile. Unaonaje love ya Tanzania kwako wewe?
Yeah. Yeah, inakuwa I feel the love, like maybe especially nikiwa Tanga pia, kwa sababu that's like my family around. So yeah, na pia naona watu wanapenda sana nafanya muziki, nafanya bongo flava, naimba Kiswahili pia, wanafurahi.
Norway ulivyokuja mara kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kufundisha tu, kutoka Norway kuja huko.
Yeah, ilikuwa unajua nilisoma kuwa mwalimu, lakini nimefanya muziki na kucheza kutoka mtoto, na ilikuwa nimemiss sana kufanya muziki. Na pia ilikuwa nilisafiri mara moja Afrika kwenda Zimbabwe na nimependa sana, so niliona sasa nitafanya break na kusoma, nita travel mpaka Afrika, alafu nitafanya muziki pia. I'll do two things. So ilikuwa nimepata hiyo project ya Tanga kufundisha shule muziki na kucheza, so ilikuwa perfect na I just fell in love, unajua.
Na mziki.
Nimependa sana, yeah, Tanzania na muziki pia. Yeah.
Sasa Tanga kule kuna ngoma za asili nini, mbungu vitu kama hivyo nini, mdumange. Wewe hujaenda huko, umeenda kwa Bongo Flava, kwa nini usicheze zile ngoma za asili?
Ah, that's a good question. Mama, labda nitafanya pia.
Traditional dance.
I want to do, na nataka kufanya styles nyingi. Na of course nimeenda local shows Tanga pia, nimesikiliza kuna muziki nyingi, so yeah.
Unafahamu ile baikoko ile? Tanga kuna mziki baikoko, mziki fulani hivi wa kipwani pwani hivi.
Ni hiyo haraka haraka.
Hebu ngoja kwanza nitafute kama kuna baikoko hapa.
Sawa.
Baikoko.
Nitakuelewa vizuri.
Ngoja kwanza.
I'm sure I heard it. Na pia wanapenda taarab sana.
Inawezekana ikawepo.
Taarab wanapenda pia Tanga. Kwenye daladala wanacheza sana.
Ngoja tuone kama huu ndo utakuwa ndo mojawapo unaomaanisha ama sio.
Sawa. Hey, yeah.
Isound hivyo kidogo.
Ah, mimi napenda sana. Ah, napenda sana. Nataka mimi niende, kama unaenda nyumbani hotel Tanga, unaweza kusikiliza muziki kama hiyo pia live.
Hebu cheza kwanza, sio unapenda tu bila kucheza.
Ni nzuri. Nzuri.
Cheza kidogo, cheza kidogo.
Ni wachache sana kwa mwanamke wa leo. Siri za ndani za wewe na mimi, ongeza upendo unapokuwa nami, unanimaliza tunapokuwa kitandani. Ongeza upendo hata kule nisitamani,
Hiyo unatisha, MAKIHIYO unatisha.
ukijaniacha.
Yaani nimekukubali, nimekukubali. Alafu style fulani hivi ya wazungu ndio mmefundishwa muwe mnacheza cheza hivyo. Maana wazungu wengi ndio style yenu ya kucheza cheza.
Ah, inakuwa wazungu hawawezi.
Maana mmekopi na kupesti kama muwezi, lakini inakuwa tamu yani, mtu anapenda kuangalia mnavyocheza cheza.
Ya, sasa imekuwa mimi napenda sana kucheza, so nilijifunza kidogo hiyo kucheza African dance.
Sawa, Okay, Ben Pol umekutana naye vipi?
Wazungu wengine hawajui. Ilikuwa actually I got his contacts kwa sababu Nimependa sana muziki yake, so
Ukasema bwana, hebu nitafutieni huyu msanii huyu, naomba contact yake, ukamtafuta
nimempata through my promoter Max.
Max, eh?
Nimepata contact yake na ilikuwa nilipata meeting naye kwa sababu nilimwambia tu napenda sana muziki yako, sauti yako, nikipenda kufanya collab labda tunaweza kuongea.
Au kupenda vinginevyo kwa Ben Pol zaidi ya mziki, labda ukumzimia, ukufall in love na yeye mwenyewe, kutaka kujiweka yani hivi.
Labda no. No. Ilikuwa tu sana muziki, but of course ni mtu mzuri pia. So pia alinisupport sana.
Handsome hivi.
Yeah, he's a handsome guy.
Sasa hivi nasikia anatoka na mtu fulani wa Kenya hivi, tajiri mmoja hivi wa Kenya. Ulisikia hiyo story kwamba ana girlfriend wake wa Kenya hivi? Ulijisikia wivu kidogo?
Ah, no. Ben is like my brother.
Ulijisikia wivu bwana.
No. I think naona he's very happy. So I'm happy to see that.
Unaona kwenye Instagram eh? Lakini sasa umeshamwambia kuhusiana na mziki, sasa inakuwaje?
Yeah, he's so happy now.
Mbona kama anakula sana raha huko alafu mziki huko vipi? Unawasiliana naye?
Kama yeah, bado tunawasiliana pia, ananisupport, amependa style mpya nimefanya sasa ya Tumenoga, so bado ni kama ananishauri na nimefurahi sana kwa sababu anajua sana muziki pia, so I'm learning a lot from him.
Unausambaza kiasi gani Bongo Flava? Ushaenda nayo Norway, mziki wako ulio rekodi, kwenda nao Norway kusambaza watu kufahamu?
Yeah, Norway pia nilienda sehemu nyingi ku promote muziki wangu. Nilifanya kama stage tofauti tofauti kuimba na live band kwa sababu nataka pia muziki inafika Norway. So yeah, it's fun kwa sababu unajua unaenda kama pia nimeenda kama open stage, unajua, na watu wamezoea muziki nyingine kabisa. So inakuwa wanafurahia pia kwa sababu wanasema hii ni muziki gani, pia naimba Kiswahili.
Unashangaa hii nini eh?
So of course inakuwa nawaelezea kidogo inamaanisha nini.
Tanzania kwenye mitaa huku unakutana na wazungu tofauti tofauti wa Norway na kutoka Ulaya. Je, kule Norway unakutana na Watanzania wengi kule? Watanzania wapo kwa kiasi gani kule?
Yeah. Of course, it depends uko wapi Norway, kwa sababu mimi nimekaa the last 2 years nimekaa Oslo. So inakuwa ni Watanzania na Waafrika wengi wanakaa Oslo. So nawaona, na pia mimi of course naenda sehemu sana wanacheza muziki labda clubs, so nawaona sana Waafrika wa Tanzania pia in the city.
Sasa tamaduni za Kitanzania vipi? Ushaweza kujifunza kupika kanda hivi, ugali hivi, miogo hivi, unaweza kupika?
Sio nzuri ndio. So inakuwa nilijaribu lakini siwezi kupika kama wamama hapa, so
Kwa hiyo unatoa boko.
nilikuwa nimemisi hiyo chakula.
Mtu akikwambia unatoa boko, unaelewa maana yake? Kupika unatoa boko.
No.
Uelewi? Yaani umepika vibaya, yani kutoa boko ni kupika vibaya.
Ah, kutoa boko. Yeah, labda ikiwa yeah.
Umepika ugali mbaya.
Yeah, I'm afraid siwezi ku invite wa Tanzania Norway na kupika.
Kwa
Mimi nitapika chakula nyingine alafu watapika ugali.
sababu unaweza ukatoa boko.
Mimi sitaki. Watanifahamu kama oh yeye anapika vibaya. Sitaki.
Hii ni wako ndo wimbo wako wa kwanza eh? Na Ben Pol eh?
Na Ben Pol.
Okay. Msanii gani mwingine labda unatarajia kumshirikisha ukiacha mbali Ben Pol? Maana nyimbo zako mbili Ben Pol. Msanii gani mwingine unataka kumshirikisha?
Uliuliza? Nataka sasa labda kufanya na rapper, nilikuwa na hii idea.
Rapper.
So
Okay. Rapper wa kike ama wa kiume?
both ikiwa nzuri, kama ikiwa kike, ikiwa Rosa Ree. Napenda muziki yake.
Rosa Ree, eh?
So I hope tutafanya.
Unapenda ile ukafanya kitu kizuri hivi eh? Okay. Na sasa hivi hii Tumenoga eh? Okay.
Tumenoga ndio.
Tumenoga ni mziki fulani hivi, dance fulani hivi.
Dance hall, club banger.
Watu wamepokeaje hii Tumenoga huko mitaani kwako kunapokaa?
Yeah. Wamependa sana. Inakuwa wameona sasa nimeenda Norway muda, so ilikuwa nime develop style yangu, nafanya style nyingine kidogo na rap rap kidogo. So yeah, wanaipenda hiyo style.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Una plan gani sasa kwenye mziki wako huu wa Bongo Flava?
Sasa nataka tu kuwa sana studio kutengeneza nyimbo nyingi. Of course, I hope nitakuwa na album yangu labda end of this year or early next year. Na pia naangalia nataka kufanya collabs nyingine.
Lakini sasa, yeah, kwa sababu mpaka sasa nilitaka kufanya muziki yangu kama independent. So sasa naangalia collabos pia.
Unafanya shows, ushapata shows mbalimbali?
Bado.
Okay.
Lakini nitakuwa na shows.
Huwa sometime okay, sawa sawa, unatulia hivi.
Yeah, pia. Napenda kuperform pia. Yeah. Just call me.
Sawa, unatulia hivi baharini sometime kula bata hivi kama picha yako ile post.
Yeah.
Ilikuwa ni Tanzania ama Norway?
Tanzania.
Okay.
Norway hupati beach kama hiyo.
Kwa sababu
Au labda unapata, lakini sasa ni bado baridi sana.
Kwa hiyo Tanzania beach zake ni nzuri sana, eh?
Yeah. Ni nzuri sana.
Ha?
Eh.
Kuliko Norway.
Kuliko Norway, yeah.
Safi sana.
At least this time.
Kuanzia sasa tunapokea video ndani ya wiki mbili mwisho. Telefriend to telefriend, washindi ni watatu, winner 300,000, vitu kama hivyo. Hii ni kwa ajili ya Tumenoga, eh?
Yeah. Pia, yes, my new song tunakuwa na dance competition. Inakuwa sasa kwenye Instagram, watu wana upload video zao wanacheza Tumenoga. Halafu inakuwa mimi nitaangalia nani anacheza the best.
Mshindi.
Halafu the winner anapata 300,000, halafu wa pili anapata 200,000, watatu 100,000.
Moja. Unatoa kweli ama sound tu wewe?
No, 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 natoa kweli.
Watu watakufurumusha unajua.
Yeah, unipa, no, I mean, no, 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 ni kweli kabisa.
Okay.
Na so sasa tumeshafanya wiki moja kwa sababu the whole thing ni wiki 2 wanaweza kupost. So bado wiki moja wanaweza kupost videos. So karibu kuingia hiyo competition. My dancers.
Sawa sawa. Na hii ni picha ya kijijini, eh? Tanga hiyo.
Yeah, ni watu wangu hapa.
Unawapenda sana.
Hey. Yeah, sana. We ni madancers wa Tanga, nilikaa sana nao. Ilikuwa hiyo siku tuli kula wali maharage pamoja, the whole family.
Wali maharage ni mtamu sana, eh?
Yeah, mtamu sana.
Kweli?
Ukiweka nazi, tamu sana sana.
Tamu sana ukiweka nazi, eh?
Yeah.
Okay, sawa sawa. Nataka uniambie neno lifuatalo kwa Kiswahili. Uliseme ile neno la Kiswahili kama linavyotakiwa kusemwa. Sema maneno yafuatayo.
Fuatayo ni nini?
Sikiliza kinachokisema then wewe naye ukiseme.
Okay.
Katibu kata wa Mkata kakataa kata kata kukata miti ya Mkata.
That's too long, my friend. That is too long. I fell off very early.
Umefeli mapema kabisa. Basi hata kidogo tuseme basi katibu kata wa Mkata.
Maybe nitaacha wewe utasema.
Just say katibu kata wa Mkata.
Katibu
Katibu kata wa Mkata.
kata wa Mkata.
Katibu kata wa Mkata.
Katibu kata wa Mkata.
Mkata. Sema haraka haraka.
Katibu kata wa Mkata.
Okay, umekatika kata kata.
Sio mbaya.
Okay. Oh, tunaye mshikaji mwingine hapa anataka kujaribu kuja kutambulisha ngoma yake. Mashabiki zako wanakupataje labda kukufuatilia?
Ndio, naweza kunitafuta Instagram, naitwa makihio_Norway. And YouTube naitwa Makihio. I hope mtaenda kuangalia video yangu mpya ya Tumenoga, iko vizuri sana. Kama it's like the story ni tofauti sana. Mtaona, mtaipenda.
Jana ulifuatilia mpira wa Simba na TP Mazembe?
Eh?
Ulifuatilia matangazo ya mpira
Yeah.
Simba?
Yeah, nilishaona au
Simba mpira yani football, ulienda uwanjani?
sijaenda.
Lakini unafuatilia, unajua Simba, Azam, Yanga.
Yeah, najua, na pia niliona sana kwenye social media, it was covered a lot, so I was getting it.
Okay, sawa sawa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.